Na kamati ya kiufundi ya mahusiano baina ya serikali ya kitaifa na serikali ya magatuzi ukipenda IGRTC sasa inasema iko katika mchakato wa kuchapisha asilimia 90 ya maazimio ambayo yalikubaliwa katika kipindi cha miezi 11 ya majadiliano ambayo yamekuwa yakifanyika na baraza la magavana na vilevile idara mbalimbali katika serikali ya kitaifa kuhusu uhamisho wa majukumu. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa kikao na wanahabari, mwenyekiti wa IGRTC Kithinji Kiragu alifichua kuwa kazi iliyosalia itakamilika kwa wakati ufaao, huku akitoa wito kwa idara zote husika kushirikiana katika kuhakikisha ugatuzi unatekelezwa.
Most of the problems we are having, most of the negative messages about devolution have to do with how intergovernmental relations are not yet optimal, how those structures, including IGRTC, are not yet performing optimally. And that is why, therefore, we have this symposium, second symposium, from Monday next week, 4th of March, to have a conversation, not of people within IGRTC, not of people just within government, but from all shades of Kenyans. We have got people from national government, we have got people from county governments, we have got people from civil society, from the media, and also from academia, for example, discussing how can we get intergovernmental relations to work better. There is no option for Kenyans short of overhauling the constitution again. And I don't know under what circumstances people would agree to go backwards to the old system, because there were very real issues. Maybe the young generation may not understand them. But for those of us who have been there long enough, and for those who care to study the history of the country, there is no going back to a unitary, to a centralized state, a fully centralized state. Therefore, we have no option as a country but to get devolution to work.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki.